Tumeweza kufunga salama salamin siku 30 na kufanya ibada kadha wa kadha. Kwa hivyo siku ya leo tumejumuika kwa sala ya Eid-ul-Fitri na tumetoa risala yetu kama viongozi ambayo sana sana iligusia mambo ya vijana. Vile tunavyojua vijana ni wengi, vijana hawana ajira, wamekumbwa na changamoto nyingi za kimaisha, na tumetoa mwito kwa serikali yetu ya kaunti, kwa viongozi tofauti tofauti kuweze kuwa na kongamano ambalo tunaweza kuangazia shida za vijana na kupata kutatua shida zao kwa njia moja au nyingine. Vile vile tumewatahadharisha vijana wajichunge, wasijiunge na makundi ya kigaidi ambayo misimamo yao haina msingi katika dini ya Kiislamu wala dini yoyote. Na pili, wajiepushe na mihadharati ambayo imekita mzizi hapa Isiolo. Mihadharati imeharibu afya ya vijana, imeharibu maisha ya vijana. Tunaomba serikali, hasa vitengo vya kiusalama, tukishirikiana na wananchi, hatua kali ichukuliwe ili wale ambao wanauzia mihadharati vijana waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Wananchi vile vile wawe macho vijijini, vitongojini, ili wakiona yeyote anahusika na hiyo biashara chafu watoe taarifa kwa vyombo vya serikali, na kama watakuwa na uoga wawasiliane na ofisi ya kamati ya maimamu ambayo iko hapa Isiolo. Tunaomba vile vile Deputy Governor ako hapa anawakilisha serikali yetu ya county. Hiyo imekuwa ni kero kubwa sana. Mihadharati inaletwa kutoka Ethiopia, inaletwa kutoka Kenya, sehemu zingine, na inafika hapa Isiolo, hali tukiwa na serikali, hali tukiwa na polisi ambao wamejaa kwa barabara kila sehemu wanakagua magari.